Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake, bado anaendelea kutuwezesha kuweza kukutana tena katika vipindi vyetu pendwa vya kuweza kuelezana tiba mbalimbali, ima zinazotokana na Qur'ani na miti na mimea mbalimbali. Leo lillahi alhamdu wal minna, tutaeleza jinsi ya mwanamke kuweza kushika ujauzito kwa haraka ikiwa kizazi anacho. Mwanamke ambaye kizazi anacho lakini bado anakuwa katika ushikaji wa ujauzito inakuwa kwake ni mtihani. Insha Allahu taala atumie dawa hizi kwa maelezo ambayo tutakaeleza, bifadlillah, kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala atajalia insha Allah kushika ujauzito. Pasina kusahau, nyuma ya kamera ni Shekhe Omar Sheoza almaarufu Dokta wa Moyo au Dokta wa Nyoyo. Naam, tunaendelea. Vipi mwanamke ataweza kushika ujauzito kwa haraka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu? Cha kufanya apate habati sufa ya unga. Habati sufa ya unga kama vijiko takriban 5. Habati sufa ya unga vijiko vya kulia chakula 5. Kisha apate unga wa kuzbara, aende duka la dawa amseme nataka dawa inaitwa kuzbara ya unga, nayo atapata vijiko 5. Sawa. Kisha akanue manjano. Haya manjano tunayoyajua sisi, basi nayo vile vile atapata vijiko vikubwa vya kulia chakula 5. Ataichanganya dawa hii vyema kabisa vizuri sana, na atakuwa anatumia asubuhi kijiko kidogo kile cha chai, atakuwa nakula asubuhi na jioni, na atakula mfululizo kwa muda wa takribani wiki moja mpaka wiki mbili. Wiki moja mpaka wiki mbili atatumia dawa hii. Na vyema aanze kutumia dawa hii pindi tu pale anapoingia kwenye ada yake ya mwezi. Aanze kutumia dawa hii pindi anapoingia katika ada yake ya mwezi, ndo aanze vyema, aanze kutumia baada ya kuingia katika ada yake ya mwezi. Na kama hapati hamu ya tendo la ndoa, basi ataongeza katika ule mchanganyiko ambao kashachota kijiko kwenye, amekoroga kwenye maji ya vuguvugu kikombe cha chai, basi atachukua na asali kijiko kimoja, atakoroga pamoja, atakunywa. Ikiwa huyo mwanamke ana hamu ya tendo la ndoa, atafanya hivyo. Na kama hapati siku kabisa, siku zake zinakuwa zinavurugika au hapati siku kabisa, atumie dawa hii, kisha ataongezea hartiti, dawa inaitwa hartiti, ataongezea kijiko kimoja katika ile kikombe chake ambacho anataka kunywa muda ule wa asubuhi, basi atakoroga, atakunywa, na jioni atafanya hivyo, na ataendelea mfululizo kwa paka dozi itapokamilika kwa muda wa takriban wiki 2. Na kama mumewe anakuwa ni mwenye kumchukia, anachukiza kwa mumewe, na hii yote haya yanatokana na jini la ashqi. Kutokupata hamu ya tendo la ndoa linatokana na jini la ashqi. Naam, na saa nyingine kama ni malazi ya kibiolojia inakuwa ni sababu tu ya homoni zake kuwa chini, lakini sehemu kubwa sana ni jini wa mahaba anasababisha hilo. Kwa hiyo haya, kama ikiwa mumewe pia anakuwa ni sababu ya kumchukia, ni moja katika dalili za huyu mwanamke anakuwa na jini la ashqi. Kwa hiyo cha kufanya ataongezea jivu la mkunazi. Kama mkunazi anachukua majani ataunguzwa yawe majivu kabisa, yale mkunazi ule apate majivu yake, yale majani yaunguzwe mpaka yawe majivu kabisa. Lile jivu lake nalo atachukua kijiko kimoja, atakuwa anachanganya kwenye ule mchanganyiko wake asubuhi anapotaka kunywa ile dawa yake ambayo tumeielezea ya vitu vingapi? Vitu takribani 3: habat sufa ya unga, kuzbara na manjano. Kwa hiyo katika akiwa na matatizo haya, hamu ya tendo, ataongeza asali kijiko kimoja kama anakuwa hamu ya tendo ana. Na kama hapati ada yake ataongeza artiti kijiko kimoja. Ila kama atakuwa anachukiwa na mumewe ataongeza jivu la mkunazi kijiko kimoja. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biidhnillahi alkarim, itakuwa ni sababu ya yeye kuondokana na hayo mashaka yenye kumsumbua.
Tumia dawa hiyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kuna mtu unamfahamu ana tatizo hilo, muandalie dawa hiyo, mpelekee atumie. Kwa maelezo tuliyoeleza, Mwenyezi Mungu atakuwa sababu ya kumshufaia, kumpa shifa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.